Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Umeamshwaje na Bwana? Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya pekee tena. Mungu ametupa neema, Mungu ametujalia. Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Kristo kwa ajili ya wema wake. Ni siku njema tena ya pekee. Amen. Tunakwenda kujifunza somo linaloitwa uaminifu. Uaminifu. Mwambie mwenzako uaminifu. Mshike mkono, sisi hatuna korona. Mshike mkono, yawezekana hamjasalimiana. Mwambie uaminifu. Amen. Uaminifu ni nini? Nani anaweza kuniambia uaminifu ni nini? Hatuna walimu hapa. Walimu ndio wanakuwa wanafundisha, kwa hiyo vitu vingi vinakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaendelea neno uaminifu, kuwa mkweli, kuwa mwaminifu kwa makubwa na kwa madogo. Amen. Neno uaminifu ni neno linalotembea katika maeneo mengi ya maisha ya mwanadamu. Ni neno ambalo linatembea au linafaa au linatakiwa katika maeneo mengi sana katika maisha ya mwanadamu. Mtu kuwa mwaminifu, mtu kuwa mkweli, mtu kuwa mwenye haki, mtu kuwa mtu ambaye unaaminika kwa sababu ya uaminifu wako. Mungu amenisemesha neno hili tangu nikiwa kule. Watu wengi leo au baadhi ya watu wamepoteza
Uaminifu. Uaminifu.
wamepoteza nini?
Uaminifu.
Uaminifu. Mtu anaweza akaokota hata kitu, akaona kitu kisichokuwa cha kwake, akachukua, akaweka, akahesabu ameuona mkono wa nani? Mkono wa Bwana. Anaweza kuwa anasafiri, pengine kondakta wa kwenye daladala akasahau kumuomba nauli, yeye akahesabu nini? Muujiza. Mungu amemsafirisha, kumbe amesahau. Ilitokea siku moja nasafiri, tena sio siku moja, siku za nyuma ilikuwa inanitokea mara kwa mara. Mungu alipoona nimeshinda huo mtihani, hilo jaribu la aina hiyo, sijui ni jaribu au hicho kipimo au mtihani huo, uliacha kuja kwangu. Tumesafiri we mwendo mrefu, hawajaniomba nauli wala chochote, mpaka nafika mahali ambapo natakiwa kushuka, mpaka nikashuka, kwa sababu nilikuwa na mizigo kwenye buti, wananishushia na mizigo, halafu wanapiga, wanaruhusu gari liondoke. Nikamwambia konda, shika nauli yako hii hapa. Alishangaa, akaniangalia kichwani mpaka miguuni, kaangalia miguuni mpaka kichwani. Sasa kama ingekuwa ni mkono wa Bwana, si angeniambia mama, nimekubeba tu. Lakini alipokea nauli. Siku nyingine niko kwenye daladala, amewaomba wote, mimi akaniruka hapo.
Hatua nashuka. Niliposhuka chini nikamwambia shika nauli yako. Uaminifu. Wakorinto wa kwanza, tuanze na hilo andiko. Tutaangalia, ni kama nilivyokuambia, uaminifu unatakiwa katika maeneo mengi ya maisha yetu wanadamu. Amen. Amen. Unatakiwa katika maeneo mengi. Ijapokuwa pengine kwa ajili ya muda wetu tutaangalia tu baadhi. Tutaangalia baadhi. Uaminifu. Uaminifu unamfanya mtu kuaminika au kuaminiwa. Uaminifu kazini, uaminifu nyumbani, uaminifu katika ndoa, uaminifu katika nyumba ya Mungu, uaminifu katika ahadi, uaminifu katika machangizo, uaminifu katika ibada, uaminifu. Tutaangalia hayo mambo, nitakupa tu na baadhi ya maandiko. Somo Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Mstari wa kwanza nasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili, ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu na atuhesabu aje? Atuhesabuje mtu? Atuhesabuje mtu? Tu watumishi wa Kristo. Kwa hiyo tunahesabika kwamba tu watumishi wa nani? Haijalishi labda wewe ni mwinjilisti, ni mchungaji au ni nabii au mtume au huduma yeyote, ili mradi tu umeokoka, wewe ni mtumishi wa nani? Wa Kristo. Sasa basi, kwa kuwa tunahesabika tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za nani? Za Mungu. Ni wakili. Wakili anamwakilisha mtu. Wakili anasimama badala ya mtu. Ndio maana utakuta mtu kama ana kesi, anatafuta mtu wakili, anaivaa ile kesi au anaichukua ile kesi, anakwenda kuzungumza kwa niaba. Jamani, sisi tunawajua mawakili. Anakwenda kuzungumza kwa niaba ya mtu, si ndio? Anakwenda kuongea kwa niaba yake. Huyu atamueleza tu, jamani, hili jambo liko 1 2 3, basi wanakubaliana malipo yao. Kwa hiyo anakwenda kutetea. Sasa sisi, Yesu alikuja duniani akafanya kazi yake. Jamani, acheni kuangalia huko, si ni watu tu, usitekwe mawazo. Akafanya kazi yake, halafu akaenda kufanya kazi zingine. Lakini katika ulimwengu wa roho tunaye, si ndio jamani? Maana alisema atakuwa pamoja nasi katika mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari. Lakini sasa katika ulimwengu wa mwili haonekani, si ndio? Kwa hiyo sisi tumemvaa tu, yani yuko ndani yetu. Biblia inasema mvaeni Kristo. Kwa hiyo tunaishi, tunaiwakilisha mbingu duniani. Tunamwakilisha Kristo. Tunasema kwa niaba yake. Ndio maana mtu ataenda kushuhudia Yesu anaokoa, Yesu anafanyaje? Tunaenda kutetea kwa sababu ni mawakili wa siri za Mungu. Sasa kwa sababu ni mawakili wa siri za Mungu, sasa kinachotakiwa katika wakili ni mtu kuwa mwaminifu, ili kile unachokiwakilisha usije ukakitia dosari ikaonekana labda huyu Anaidanganya mahakama au anaudanganya ulimwengu. Yaani ndio maana tunatakiwa, nimekuambia uaminifu unatakiwa hata katika maisha ya kawaida ya kila siku. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kinachotakiwa katika mawakili ni mtu kuwa mwaminifu katika mambo yote. Uaminifu katika mapatano, uaminifu katika ibada, uaminifu kwa mme wako. Hebu soma Luka 12:42.
42 inasema Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake?
Ni nani basi mtumwa aliye mwaminifu ambaye bwana wake atamweka juu ya watu wake? Ina maana kwamba sasa uaminifu hata katika watu wengine. Mungu anatuweka maeneo mbalimbali. Mungu anatuweka kazini. Unajua tunamtumikia Mungu kwa kuwatumikia watu. Watu ni wa Mungu, watu wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo hata kama ungekuwa ni mwalimu, hata kama ungekuwa kiongozi, hata kama ungekuwa daktari, hata kama ungekuwa kwenye kitengo chochote, lakini unawatumikia watu. Hatuwatumikii wanyama, tunamtumikia Kristo kwa kuwatumikia watu wake. Kwa ndio maana Mungu akamweka kila mtu katika nafasi yake. Nani mtumwa mwaminifu juu ya watu? Sasa leo inakuja mpaka katika nyumba ya Mungu watu wanapoteza uaminifu. Unakuta watu wanaanzisha mikopo, wanaanzisha kukopeshana mpaka ndani ya kanisa. Na mimi nikushauri hivi, kama mnakopeshana, afadhali mkakopeshane kule nje kuliko kukopeshana na wapendwa wenzako, kwa sababu watu waaminifu umepotea. Anakopa kwa mtu halipi. Sio wewe, sio wewe, ila mpaka wanawekeana na faini hapa naambiwa. Leo watu wanakwazana ndani ya kanisa. Kwa sababu gani? Wanakwazana mpaka watu wanaacha kuja kanisani, mpaka wengine wanahama. Jamani, msitupotezee washirika. Unamkopa mpendwa, naomba nikopeshe, nitakurudishia. Yaani siku fulani tu mimi nitakupa. Nakwambia hivi, hakupi. Utadai, utadai mpaka mwisho anakwambia si usamehe tu. Mimi naomba kama mnakopeshana, ukakope nje, usikope kwa wapendwa. Kwa sababu watu wanakwazika. Watu wanakuwa sio waaminifu. Biblia akasema mtumwa yupi ambaye Bwana atamweka juu ya watu wake? Kwa uaminifu hata kwa watu. Ukikopa kwa mtu lipa. Ukiazima lipa, rudisha. Hamna. Hamna. Umekopa, uwe mwaminifu. Umeahidi, toa. Lipa. Kama una dharura labda umebanwa, maana Inaweza katokea mtu labda kwa sababu maalum zisizozuilika. Afadhali ukawa muwazi na mkweli. Jamani, tulipatana hili lakini nimekutana na 1 2 3, naomba mnisamee, mnivumilie, mnipe muda na Mungu anirehemu, halafu nitatoa. Na kweli utoe. Lakini leo watu wanakuwa sio waaminifu. Wengine wanakuwa sio waaminifu hata kwenye kuhesabu zaka na sadaka. Mpaka wanaiba na sadaka, wanaiba na zaka. Pengine ni shemasi anahesabu hela kule, anakata zake. Mnampa mradi kwamba tumkopeshe tufanye mradi wa chama, tayari anakula hela. Uaminifu. Inawezekana usishangilie, maana asilimia kubwa watu wana madeni. Asilimia kubwa watu wana madeni. Na penye ukweli mtu huwa hashangilii. Mtu anapochomwa Krista peni au kwinini hawezi kucheka, acheke hihihi, asante sana kunichoma Krista peni au kunichoma kwinini. Yaani atatoka amekasirika, anavuta mguu hivi kwa sababu inauma. Lakini baada ya muda anacheka. Ni aheri tudungane sindano hapa, lakini tukitoka tutoke tumepona. Yaani mimi naona kambi hii ni ya uponyaji. Kambi hii ni ya uponyaji. Maana nguvu ya Mungu inatembea isivyokuwa kawaida. Uponyaji wa kiroho, uponyaji wa nafsi na uponyaji wa mwili. Sasa leo imekuwa ogopa kumkopesha mpendwa. Nani amesema kweli? Asante mama, umeelewa somo. Yaani unaogopa, anaweza kuwa na shida kweli, lakini inakupa maumivu, maana anajua ukimkopesha halipi. Nikiuliza hapo wangapi wana madeni, yawezekana wainue mikono, hawatainua. Wataanza tu kukemea ushindo kwa jina la Yesu. Sishindwi katika hilo, sishindwi ndugu. Yaani watu wanakuwa walikopa, waliahidi kwenye nyumba ya Mungu, watu wanaingiza kukoswa uaminifu. Biblia inasema mtumwa yupi ambaye bwana wake atamweka juu ya watu wake? Mungu ametukusanya katika nyumba ya Mungu. Mungu labda amekuweka kule, na ndio maana serikali wakawa wajanja. Unajua ujanja wa serikali ni huu. Utajaza fomu, si ndio eh? Utajikomiti huko, si ndio eh? Halafu wenyewe huwa wanakata juu kwa juu. Wafanyakazi, si ndivyo ilivyo? Eh? Wanasubiri upokee uende kwenye dirisha lile ukalipe. Wanakata juu, yani mnamalizana huko na dhamana ya nyumba. Tena wanakukata wakati umeweka hati yako kule, dhamana ya nyumba umeweka kule. Mshahara ukitoka tu wanakata za kwako. Unaenda kupokea, unapokea kilichosalia. Maana wanajua watu sio waaminifu. Yaani watu sio waaminifu hata kwenye muda. Tunabaki kusema tu haya ni masaa ya Kiafrika. Hivi kwani saa ya mzungu na saa ya Kiafrika kuna shida gani? Mimi ndio maana huwa nasema kama kuliseti ile saa yako kizungu inakusumbua, seti Kiswahili. Si uliweke tu Kiswahili. Kama ni saa 3 badala kuweka 9 weka 3. Kwani shida iko wapi? Kama ni saa 6 weka saa 6 badala ya kuweka saa ngapi? Saa 12. Yaani unaliseti kabisa 6 6 1 1 2 3 4, hivyo.
Hivyo wahesabu wazungu nao walitujanje. Hivi kwa nini tuhesabu kwa masaa yao wakati tuko kwetu Afrika? Hivi shida iko wapi? Au si ndio kutawaliwa huku? Kwani kuna shida gani? Eti tuko hapa, wao wako kule, lakini tunahesabu kivya kwao kule. Si tunahesabu kivya kwao. Wewe unakwambia sasa hivi saa 3, halafu umeweka 9. Kwani kweli ni saa 9? Si kwao kule ni 9. Hivi tumejanjiwa janjiwaje hapo? Utaniambia huyu mama sasa anataka sijui hajui kuangalia saa. Sawa tu, wewe ni tafasiri vyovyote. Tunatakiwa kuwa waaminifu kwa watu. Watu walio unaofanya kazi nao, wa kuhesabu kuwa mwaminifu. Watu unaoishi nao, watu unaoabudu nao, wa kuhesabu kuwa mwaminifu. Leo inakuwa ni kazi, tunadai ahadi, tunadai madeni, tunadai yani mpaka mate yanakukauka mdomoni unadai. Mtu aliahidi mwenyewe, lakini utamdai, utadai. Na mwingine akishaona anadaiwa, yawezekana hata kwenye kambi haji, kwa sababu anajua aliahidi, anajua anadaiwa. Tujijengee tabia ya uaminifu, kwa sababu hata Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwaminifu. Ni mwaminifu katika ahadi zake. Hata ajapochelewa, wakati mwingine anakuwa na sababu zake, lakini anatimiza. Leo watu hata kijijini anapoishi unakuta hana mahusiano mazuri na jamii kwa sababu ya kukosa nini? Uaminifu. Si mwaminifu, anaahidi uongo, anazungumza uongo. Unajua kukosa uaminifu mpaka kunafungulia na dhambi zingine. Mtu anasema uongo ili ajitetee, anasema uongo ili ajiponye. Lakini pia tunatakiwa kuwa waaminifu katika huduma. Kuwa mwaminifu katika huduma. Mungu ametupa huduma. Wakati mwingine tunapatana, tunaweza kusema jamani, tutakuwa na maombi siku fulani, tukutane saa ngapi? Tukutane mida fulani. Lakini watu hawaji kwa huo muda. Na wengine unakuta hawatunzi hata yale mapatano. Uaminifu katika watu nimekwambia tunaoishi nao. Watu leo wanakuwa na madeni mpaka kwenye maduka ya watu. Akishaona hilo duka anadaiwa, anahamia duka lingine. Ananunua siku mbili tatu ili wamzoee tu pale, anaanza kukopa. Akiona na pale penyewe anadaiwa, anatoka. Na wakati mwingine unakuta mpaka tunasingizia, bwana nimelima shamba la mpunga, nikivuna tu nitakulipa. Anavuna mpunga unakuwa mtamu, halipi deni. Hebu angalia sura iliyokasirika ujue inadaiwa. Yaani unakuta mtu ana madeni kwenye duka fulani, ana deni kwenye duka fulani, na wengine nao mnakuta kukopa. Anaenda kwa mama fulani, nikopesha kaunga, nisaidie kaunga, nikisaga. Anasaga, anakula wote. Kwa hiyo wengine mna tu vyombo twingi. Kachombo kama Mama Joni kako kwako, kachombo kama Mama Peter, kachombo kama Mama Suzana kale kabakuli Ulienda ukaazima mboga. Watu wanazima mpaka mboga iliyopikwa. Nipakulie tu hako kamlenda hako ulikopika kamboga hako, nipakulie tu Bwana. Na mimi nikija kupika kisamvu nitakulipa. Kwa hiyo una tubakuli twingi. Muulize mwenzako una tubakuli tungapi? Na uaminifu haijalishi ni nani. Yaani watu tunakopa, watu wanakopa, wanakopa, wanaahidi, wanafanyaje? Juzi hapa, siku za juzi, jana, juzi sijui. Kuna mtu alinitafuta siku za nyuma ili aniweke kwenye mahala fulani hivi, kwenye mambo tu ya utumishi hivi. Akanieleza, nikamwambia mimi sitaki kujicommit, lakini niweke kwenye lile kundi ambalo litaitwa Bwana atakachonijalia. Bwana akinijalia. Kwa sababu kuliko uahidi halafu ushindwe, heri ufanye lile Bwana analokuwezesha. Muulize mwenzako una madeni mangapi? Una ahadi ngapi kanisani? Yaani leo tunabaki tunasumbuana. Tunabaki tunasumbuana, tutasumbuana, tutasumbuana. Jamani, nimejifunza sana hata kwenye hii kazi hii ninayoifanya, Mungu aliyonisemesha kufanya. Akaniambia andika vitabu. Nimejifunza sana sana tu. Ni kazi ambayo inatumia gharama. Yaani mtu anakuja kabisa nikopeshe. Na unaangalia ni mafundisho yamkini akasoma akapona. Akaenda akasoma mle akafunguliwa, Mungu akakutana naye. Yaani nitakutumia mpaka kesho. Lakini haina maana na kusema wewe, mimi nafundisha kile nilichosemeshwa. Nikaenda mahala fulani, vitabu box zima. Wakaniambia mama viache. Mimi nafanya mikutano, nazunguka, nahubiri nini, na ilikuwa ni box kubwa. Nitakuwa naenda nauza huko, nitakutumia hela. Nikasema huyu ndiye Bwana, maana sina duka la kuuzia, yamkini mtumishi wa Bwana. Haya, nikamwachia. Muda ukapita, muda ukapita. Mwisho nikafuatilia, kulikoni? Kama imeshindikana nitumieni vitabu vyangu kwenye nini? Kwenye basi. Mwisho wa yote nakuja kuniambia, walikuwaga wawili. Mmoja akaja akaniambia, fulani si ndio alibaki na vitabu alishaolewa. Nikamuuliza, ina maana alipoolewa na vitabu vyangu vilienda kuolewa? Mpaka sasa ninapozungumza na wewe sijapata mawasiliano, sijui viko wapi, sielewi. Hapatikani kwenye simu wala hanitafuti. Na namba zipo kwenye vitabu. Vingine nikaacha mpaka wa wapi? Mama, mtaviuza tu kwa washirika humu, tutaviuza, tutaviuza, tutaviuza. Tutakutumia hela. Mpaka leo sijatumiwa. Bado vinauzwa kwa washirika. Mwisho sasa mimi nikaamua nikamsihi Mungu nisaidie na samehe. Yamkini Mungu aliandaa apate mafundisho kwa njia hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni nani nizuie maneno ya Mungu yasiende? Nasamehe na achana naye. Uaminifu. Biblia inasema atakayekuwa mwaminifu katika lililo dogo atakuwa mwaminifu na katika lililo kubwa.
Bwana atusaidie sana. Wengi tunakuta na kweli anakuwa na nia nikopeshe. Ndio maana imefikia hatua nikasema sikopeshi. Kwa sababu gani? Nimeshaona muziki wake. Ni wachache wanaolipa, wapo lakini wachache. Lakini asilimia kubwa akishachukua ameuona mkono wa Bwana. Na wengine wakuta anachukua anaenda, wanaambizana tutoe photocopy. Wanaanza kufyatua pya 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 pya. Sasa kitabu kimegharimikiwa, wewe unaenda kutoa photocopy mgawani. Ni halali kweli hiyo? Tutakwenda tutoe tu photocopy. Kweli wapendwa, sina mashine za kuchapia. Hata kama ningekuwa na mashine zinataka wino na wafanyakazi, ninawalipa nini? Ndio maana nikazungumza nikakwambia kwamba vitabu hivi sisi tunapotembea kule, unakinunua kitabu shilingi 10,000, leo mpaka shilingi 2,000. Mtu anaona 2,000 yake, anaona kwamba ni pesa nyingi sana. 2,000 ambayo huwezi kununua hata nusu kilo ya nyama. Uaminifu. Haleluya. Na wewe kama umenunua kitabu, anapanga kwamba ataenda utoe photocopy, anakuharibia kitabu bure. Maana kinakwenda kunyofolewa, zile karatasi zinasambazwa, huwezi ukakirudishia kama kilivyokuwa. Hata akijitahidi kubanabana kitakuwa na majeraha, hakitadumu. Ninakwambia kwenye kwinini hakuna vigeregere. Maana watu wengi wamepoteza uaminifu. Unakuta wanaliza watu, anaahidi na unamwamini, unajua huyu ni Bwana asifiwe mwenzangu. Ni Bwana asifiwe mwenzangu, mwenda mbinguni mwenzangu, ngoja nimkopeshe. Lakini subiri kama atakulipa. Chenga zinaanza. Na si kwamba hapati hela, lakini hana roho ya uaminifu. Kwani unafikiri kama tungekuwa waaminifu, kuna shida gani kusaidiana? Bwana, ni lazima vitabu vitatu, nitakutumia hela. Na kweli ukaituma. Tena niko hapa nakumbuka hata kuna askofu mmoja sijui wa kanisa gani alikuja nyumbani kwangu. Akasema, mama, vitabu nitakutumia. Nafikiri ni shilingi 30,000 na point hapo. Mpaka leo sijui toka mwaka gani. Wakati nikampigia, nikamwambia vipi? Akaanza hadithi. Aliuguliwa na baba yake, sijui nini na nini na nini, sijui mpaka leo baba yake anauguaga tu. Kwangu si shida, na kusamehe na kuacha. Utapambana na Mungu wako huko. Lakini kwa nini tusiwe waaminifu? Maana sisi ni mawakili wa Kristo. Tunatakiwa tuhesabike katika uaminifu. Ukimwahidi jirani yako, tekeleza. Kuwa mkweli, sio kuwa muongo muongo. Dakika zangu nazo zinaenda, tuende nazo tu hivyo hivyo na mambo ya kufanya mengine. Lakini pia tunatakiwa kuwa waaminifu katika ndoa. Kuwa mwaminifu kwa mme wako, usikate ganji.
Amen.
Kuna watu wanawakata ganji waume zao, na wengine mpaka wanawaibia.
Amen.
Amesahau 10,000 kwenye suruali, amekwenda kufua, huyu anaitoamo. Kabla hajafua anasachi mifuko yote. Si watu nasachi ili tuhakikishe. Haya, anasachi, anakutamo 5,000, anakutamo 10,000, anasema nimeona mkono wa Bwana, oh, nimeona.
Anafua nguo inakauka. Huyu baba akija kukumbuka anaanza kuuliza mama fulani, sijui mnaitanaje, mnajuana wenyewe. Wengine wanaitana pipi, switi, biskuti, chokoleti yangu. Haya, vyovyote mnavyoitana hayanihusu. Kulikuwa na hela humo kwenye suruali, umeiona? Sijaiona. Sijaiona kabisa. Kumbuka. Yaani unashughulisha na ufahamu wake, unampa kazi ya kukumbuka alipoiweka, wakati unajua wewe ndio umeiweka. Kumbuka tu. Baba wa watu ataanza, sijui nilidondoshea wapi, sijui niliiweka wapi. Kumbe kuna jamaa kameficha, hakana uaminifu. Umekuta hela kwenye suruali yake, mpe au mwekee hapo. Akija kuuliza hela yangu iko wapi, mwambie hela yako baba hii hapa. Yaani hapo wanawake amina ni za kutafuta, kwa sababu wameshaficha hela za waume zao nyingi mno, wameshaficha. Anatuma anaenda sokoni, anaenda kununua, akifika kule ananunua kwa bei nyingine, anakuja hela yote imeisha, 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 yani imeisha, imeisha. Na kwa sababu na wababa wengine hata sokoni hawaendi, mnawadanganya. Hivi kwani hizi nyanya za unajua siku hizi nyanya zimepanda bei. Tunanunua fungu moja shilingi 100, shilingi 1000. Kumbe umenunua nyanya za shilingi 500. 500 ganji. Hebu tuseme wote ganji. Yaani watu wanajua kukata ganji. Uaminifu hakuna. Uaminifu katika ndoa, uaminifu katika mawasiliano, uaminifu katika kuongea hata na simu. Leo watu ni waongo. Yaani wanapigiana simu wanadanganyana, hello baby, abe, uko wapi? Niko tu hapa nyumbani. Kumbe umeenda misele. Yaani watu wanadanganyana mpaka kwenye simu. Mafulani uko wapi? Nilienda kanisani, nikaenda kwenye kwaya. Kumbe hata kwenye kwaya hajaenda. Ameenda kwa mbea mwenzake mtaa wa pili. Unamdanganya huyu baba, nilienda kwenye maombi. Kumbe umeenda kwa muongo mwenzako mtaa wa tatu. Uaminifu. Uaminifu ni swala ambalo ni la muhimu sana. Uaminifu katika nyumba ya Mungu, kutunza mapatano yetu, kutunza muda wa ibada. Mimi hata kanisani wao wanajua. Mpaka wanasema yani mama yetu kwa muda ni mzungu mweusi. Wanajua kabisa, wanaelewa. Lazima tuwe waaminifu hata kwenye ahadi tunazoahidi. Makanisani tuna michango. Leo watu wanakuwa wajuaji, wanaleta ujanja kanisani. Yani tunabaki tunasumbuka tu, lakini amekaa ametulia. Madaftari ya madeni yapo. Uaminifu haupo. Uaminifu kwa mume wako haupo. Na mume wako akishajua kwamba unamdanganya, hawezi kukuamini tena. Unanielewa mpendwa? Hawezi kukuamini tena. Unajiondolea uaminifu. Mungu wa mbingu na nchi atusaidie. Tunatakiwa kuwa waaminifu hata juu ya vitu vya watu wengine. Juu ya vitu vya watu wengine. Kuna watu wengine hawajali ndugu.
Sio cha kwake hawezi kukijali, lakini tunatakiwa kuwa uaminifu hata juu ya vitu vya watu wengine. Jenga uaminifu. Umeazima kitu cha mtu, hakikisha unakitunza na unakirudisha salama. Si wakati mwingine huwa inaweza ikatokea. Kwa mfano, mtu anaweza kujikuta umepata wageni wengi ghafla na jirani yako ana kiti, utaacha kwenda kumwazima kwamba nimepata wageni nitakirudisha? Si unaenda unaomba. Wageni wakiondoka rudisha. Sio waache wageni ndio watoto ndio mara wakiburuze. Tumepewa ushuhuda hapa wa mafuta yaliyomwagika. Kutokutunza vitu vya watu. Unakuwa mwaminifu juu ya kitu cha mtu mwingine. Umeomba amekusaidia kitu, maliza, rudisha. Tuache kujivutia baraka feki. Unajibarikia kwenye baraka ambazo sizo. Pana watu ni kama mawazo hayako pamoja na mimi. Mimi najua shida ilipo. Hapo mtu amesharudi nyumbani akakumbuka mwaka juzi nilimkopaga unga Mama Rebeka mpaka kibakuli kikapotelea kwangu. Kwa hiyo unajua Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu, si ndio? Anaanza kukumbushwa. Uliazimaka kitu cha mtu hukukirudisha. Kuna kitu kikawa kinanitesa sana. Kikanitesa sana, baadaye nikaomba msamaha na yule mtu akawa amepotea siku nyingi. Nakumbuka nilikuwa na harusi. Sasa wakati kwa na harusi nikawa natafuta shera. Shera nikaja nikapata shera nyingi kwa wakati mmoja. Sijui zilikuwa 3 au 4. Sasa na ile shera niliyoichukua sikuitumia, nikaiweka ndani. Safari zangu nyingi kuja kurudi, sijui ni mtoto, sijui ni kitu gani, sielewi. Lile ua la mkononi likawa limenyofolewa nyofolewa. Ndicho kilichonichelewesha kuirudisha ile shela. Sasa nikasema nairudisha hii shela wakati hili ua nilitafute. Sasa tafuta tafuta na wewe, mpaka leo sijapata hilo ua la jinsi hiyo. Yaani ikawa inanitesa. Siku moja akaniambia, mama, ile shela ipo. Nikamwambia ile shela ipo, tena sikuitumia. Lakini juzi juzi hapa akaja. Alipokuja anatafuta chumba, yeye ni mwalimu, aanze kufundisha. Nikasema hapa hapa tutamalizana. Nitamuingia kisiasa, nifanyeje? Halafu nizungumze naye, nimuulize, nijue gharama ya lile ua ili nimpe shela, nimpe na ua lake. Kwa sababu mpango wa kumdhulumu mimi sina. Nimetafuta, nimepiga simu, nitafutieni ua jamani la aina hii. Mama, hatuyapati hayo. Nitafutieni hivi, hatuyapati hayo. Lakini nimejiweka wazi. Na kwa nini nimechelewa kurudisha? Kwa sababu nilichukua pamoja na ua, lakini sasa lile ua lilinyofolewa sijui na nani sijui, na nilikuwa nimeitunza, sio kwamba nilikuwa nimeiweka hapo. Au yawezekana ilikuwa na gundi. Unajua kuna gundi huwa zina nani, zinaachia. Unaona? Kwa hiyo tuwe waaminifu. Umepata dharura kwamba nimechelewa kufanya hili jambo kwa wakati, jiweke wazi, omba radhi, acha ujanja ujanja na kona kona, acha. Amen. Hasa madeni. Madeni yatawakwamisha wengi sana. Mikopo itawakwamisha watu wengi sana. Madeni, mikopo. Hey. Muulize mwenzako, una madeni? Unadaiwa? Amekwambiaje? Maana madeni na mikopo ni vitu viwili tofauti. Unanisikia? Nisikilizeni. Madeni na mikopo ni vitu viwili. Madeni ni nini?
Mmoja aliyoinuka akasalimika.
Kwani kuna mtu asiyesikia hiyo Kiingereza kilichosemwa? Ah, sawa. Kaa kwanza. Madeni mtu anaweza kuwa anadaiwa yeye mwenyewe. Unanisikia? Unanisikia? Anadaiwa. Unanielewa? Anadaiwa yeye mwenyewe kila kona. Yaani hicho kitengo watu wanapoteza uaminifu. Wanapoteza kabisa uaminifu. Mtu ameweka kazini, unakuta sio mwaminifu kazini. Anatakiwa aingie saa 2, yeye anaingia saa 3. Halafu anajaza uongo, ameingia saa 2. Atawadanganya saa 1:30. Atawadanganya wanadamu kwamba kaingia saa 1:30 wakati ameingia saa 3, lakini mbinguni ameandikiwa muongo huyu, amechelewa, ameongeza na dhambi ya uongo. Hawa watoto hawana wazazi wao jamani. Anaandikiwa tofauti. Mwingine unakuta amewekwa kwenye kazi fulani, labda yuko kwenye shirika fulani, au yuko kwenye kitengo. Wakati mwingine unakuta misaada inakuja labda ya kugawia, wanaita kaya maskini au nyumba maskini au nyumba zisizojiweza, TASAF. Misaada inakuja, si ndio? Yaani badala iende kwa walengwa, anakata, anagawia ndugu zake na zingine anabaki nazo. Uaminifu haupo, au anawagawia kidogo kidogo, mamilioni ya pesa anapiga. Mtu mmoja akaokota pesa mahala fulani, akaangukiwa. Watu Waswahili wanasema akaangukiwa na angekewa. Akaokota pesa nyingi, mamilioni, akachukua akaweka. Alipokuwa ameokota akawaza, akasema hii hela, yeye moyoni mwake ni mwaminifu, akasema labda kuna mtu amedondosha au amepita mwenye magari wamedondosha, nichukue nipeleke kwa kiongozi ili akipatikana mtu apewe hela yake. Akaichukua bila kutoa hata shilingi, akapeleka. Yule kiongozi sasa aliyepelekewa, sijui mtendaji, sijui mwenyekiti wa kijiji, sijui kiongozi gani, alipopelekewa sasa, nimeona, akachukua pesa nyingi akaficha. Yule aliyeziokota akakaa akakaa, mwisho akarudi, baba hawajapatikanaga tu tena. Akamtisha. Unajua ukionekana na hela kama nyingi kama hizi, serikali itakufuatilia, sijui itakufanya nini, utakamatwa, umezitoa wapi? Akamtisha tisha. Matokeo yake alikuja akampa pesa kidogo nyingi, akabaki nazo. Maana hakupatikana hata aliyedondosha. Yawezekana alipewa na malaika. Kuwa mwaminifu juu ya vitu vya watu. Umekopa vya watu, lipa. Unanielewa wapendwa? Unadaiwa, lipa. Una mikopo ndani ya kanisa, lipa. Umeahidi, lipa. Hamsemi amina na mimi sitoki hapa. Yaani kwangu mimi hata kama nikukukopesha kitabu si shida, lakini je, utalipa? Wakati wamekula hapo hapo, mtu anakuambia anakula nitalipa. Anakula kama tuko hapa, anarusha ganda la tikiti kule nje, chwa! Halafu anajikausha. Ukimuuliza umekula tikiti? Ah, si umeniona mimi nimesimama tu hapa. Ameshafuta na midomo imekauka. Hivi jamani, kweli tumeokoka? Kama tumeokoka, Lazima tubadilike. Ukisoma Wafilipi 1:27, Biblia inasema mwenendo wetu uwe kama unavyoipasa injili ya Kristo. Tusomeke vizuri. Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba ya Mungu. Leo watu hatuaminiki. Lakini zamani alikuwa akisema, amesema mtumishi wa Bwana huyu mama fulani huyu amesema, unajua lazima atatekeleza. Lakini leo, hebu nigusie tena uaminifu katika majaribu. Mtu anapokuwa anapita katika majaribu, uwe mwaminifu. Acha kulalamika, acha kunung'unika, acha kulaumu. Kwa nini? Biblia inasema hivi, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Mwingine unakuta analalamika, yani ananung'unika. Yawezekana jaribu liko ndani ya nyumba mle hajanunuliwa nguo. Kila mtaa watajua, unajua huyu mwanaume tulilima mpunga, yani nakwambia sijui hela amepeleka wapi. Yani kila kona, kila mtaa yeye ni matangazo. Sio mwaminifu. Nasema jenga tabia ya uaminifu. Jiwekee tabia ya uaminifu. Ukiahidi kitu uaminike. Na kama basi umekwama, sema ili utekeleze kwa wakati ambao uko tayari. Kwa uaminifu, katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema tazama, baadhi yenu Ibilisi atawatupa katika gereza, mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu mpaka kufa. Kwa hiyo uaminifu unatakiwa udumu mpaka mwisho. Ina maana hakuna mwisho wa kuwa mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Watu wanaweka manadhiri hawayatekelezi. Anaaga mume wake, na kwenda kwetu nitamaliza tu siku 2. Ya tatu, ya tatu, ya tatu. Nakwambia siku 2 zinakwenda kuzaa wiki 3. Ukipiga simu uongo umeshasukwa. Yaani watu wanajua kusuka uongo. Unajua nilifika kule, mama mzazi au bibi yangu akaniomba nimsaidie kuvuna karanga, animsaidie kuvuna mahindi. Ulienda kuvuna karanga na mahindi? Kumbe saa nyingine ni uongo tu, hata karanga alikuwa havuni, hata mahindi alikuwa havuni. Imesukwa tu ikabandikwa hapo. Umeaga siku 2, ya tatu rudi. Hamna. Unakuwa mwaminifu hata kwenye majaribu. Haijalishi changamoto gani unapitia, lakini jenga uaminifu. Usinung'unike, usilalamike, usimkosee Mungu. Leo ukiwatafuta watu waaminifu ni wachache. Wapo lakini ni wachache. Lakini wengi ni kudanganyana tu. Ni kudanganyana tu. Mimi nakumbuka zamani kwa mtu akikuahidi mtu wa Mungu, yaani unasema hapo nimeahidiwa, hapo hamna shida. Lakini leo ukiahidiwa, hesabu haya. Hesabu haya. Kupewa au eti nisamehe. Mwisho matokeo yake anahama kanisa. Ndio maana nimewaambia tangazo, nyie mnaotaka kukopa kopa, usikope kwa wapendwa ndani ya kanisa. Kakope huko nje. Kwa sababu mnatupotezea washirika. Huyu atadai, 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 mwisho ataona waliookoka wote sio waaminifu, anahama kanisa.
Atasema kwamba hata waliokoka na wenyewe sio waaminifu. Yaani mpendwa fulani kabisa akanikopa, mpendwa fulani kabisa, yaani mpendwa fulani anaona heri ahame kanisa kwa sababu ya mtu mmoja. Acheni kukopeshana ndani ya kanisa. Eh? Be? Acheni kukopeshana. Kama unajua hutalipa, labda tu kama unajua utalipa ni swala jingine. Bwana asifiwe sana. Uaminifu upo katika maeneo mengi sana. Hebu tumuombe Mungu atusaidie, atupe roho ya uaminifu. Mwaminifu kwa watoto wako, mwaminifu katika tabia, mwaminifu katika maneno yako, sio maneno yaliyojichanganya changanya. Biblia inasema ndio yetu iwe ndio, sio yetu iwe sio. Zaidi ya hapo yatoka kwa muovu. Sasa leo watu wanakuwa ndio sivyo, sio sio ndio, yani ni mchanganyiko changanyiko tu. Hapana. Unanielewa mwana wa Mungu? Unanielewa mwana wa Mungu? Unanielewa? Kuwa mwaminifu. Wakati mwingine tunakuwa na machangizo ndani ya kanisa, labda wageni wanakuja, unawekwa kwenye kitengo cha manunuzi. Mtu anaenda ananunua, hela inabaki, anaweka hapa, eti huo ni ujira wake, anajipa posho. Kwa nini usiwe mkweli? Jamani, nimeenda kununua mchele, tulikuwa tumepiga kilo moja ya mchele shilingi 3000, nimeenda nimenunua shilingi 2500. Kwa hiyo kilichosalia hiki hapa. Na wapishi wanajilipa leo. Hey. Leo watu wanaiba mpaka kanisani. Unajua wizi ukoje? Na kuna jambo nataka tuzungumze, muda na wenyewe unanikatalia. Sikiliza. Wanakuwa wezi leo kwa namna gani? Amekuja mgeni. Hapa tunafundishwa, mwongozo unatupa maelekezo. Ehe. Kuziletea nyumba baraka. Wengine badala ya baraka wanaleta balaa na laana. Wamekuja wageni, tumekwenda kupika. Chakula kikibaki tunapita nacho. Watu wanagawana. Mchele umebaki wanagawana. Sijui kwa nini watu wamekuwa wa roho hivyo. Uwi, mnisamehe kusema wa roho. Si nimesema watu, kwani nimesema wewe? Sio wewe ila yani wanagawana mpaka na mchele wakati nyumba ya mchungaji ipo. Mmoja ameitikia amina, wengine wote wagawana vilivyobaki. Imebaki sukari, hutajua ilikopitia. Imeota miguu. Yaani siku za leo sukari zina miguu. Unga una miguu. Na ndoo zinapotea. Yaani kazi inaisha, watu wamegeuka kuwa walikuwa wanaiba kule nje, leo wanaiba kanisani. Wamebadilisha tu mita bendi. Badala ya kuiba kule wanaiba huku. Tuache hizo tabia. Umeenda kupika, kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Unaenda kupikia wageni, unabeba watoto wako watano, wakati bajeti yao haipo. Sasa yani watu wanaficha eti wanaenda kutoa huduma, wanatuhotipoti kwenye vikapu, wanatubakuli, anapika anapakua, hajaenda kutenga, ameficha ya kwake. Acheni wizi jamani, nasema acheni wizi. Eti unabaki wali umeshapakuliwa, umeshaota miguu, umeenda, yani hutajua. Jamani, hawa wageni wamekula vyote. Hotpot inakwambia inarudi imebaki, maana saa nyingine watumishi wa Mungu hawalaki sana. Yaani unashangaa imeshagawanwa. Dakika 5 ni nyingi, ukija kuangalia jamani kuna chakula kimebaki, amekuja mtu hapa hajala. Vyote vimepikwa wewe fyu.
Wamesha nacho. Hivi tumekuwaje? Muulize mwenzako, hivi umekuwaje? Mama mchungaji akiongea, tutaacha kwenda kupika. Anatuingilia kwenye huduma zetu. Huduma za kuiba nisikwambie. Nitakwambia kama ni wa Mungu utakuja, kama sio wa Mungu nyuma geuka, mbele tembea. Hata mimi na mikono nitapika. Sio mnakuja kuiba mpaka minofu ya kuku inapotea. Wamama wameiba. Mpaka soda zinapotea. Kreti la soda limejaa, lakini mpaka watu wamaliza kunywa soda machupa hayaonekani. Yameenda wapi? Kwani kuna mwizi alikuwa amekuja pale kama sio sisi wenyewe? Yaani leo watu wanageuza kuja kuiba kanisani. Watu walichanga kanisani, hawajakuchangia wewe, wamechanga kwa ajili ya wageni. Vimebaki viende kwenye nyumba ya kuhani, viingie kwenye nyumba ya mchungaji, sio wewe uvibebe. Yaani watu mpaka wanatumia maandiko vibaya. Wanasema mtenda kazi anastahili ujira wake. Ulienda kupika ili upate ujira. Acheni basi fujo. Acheni basi. Acheni kuiba. Acha kwenda na timu ya watoto unaenda kupika. Acha kubeba familia yote unaenda kupika. Unabeba familia yote paka na vitukuu, paka na vilembwe, paka na vinani vinafuatana huja. Anasema yeye kwamba ukiita vikundi vya wananzengo wanapika wanahofu, lakini ukiita hawa wanapika vyakula vinagawana. Mimi ni shahidi. Yaani ni shahidi, watu wanagawana siku za leo. Wakiona mkutano unakuja tayari mtaji umepatikana. Mtaji umepatikana. Ya mimi nashangaa, nyuma ya kuhani ipo. Sukari zimebaki labda kilo 3 ngapi, mchele umebaki labda kilo 20, sijui nini nini kimebaki, lakini hutaviona. Vinapitia wapi? Vinaota miguu, mchele una miguu eti. Vikibaki kwa kuhani. Nakumbuka sisi tukawa wakati wewe tunafanya makongamano Dar es Salaam pale, vitu vikibaki tunabebelea matenga ya nyanya, mafuta, sijui nini, sijui nini. Vingine tunawapa nani? Wapo wahitaji, wapo wahudumu na nini. Basi unasubiri kupewa kitu kwa halali, sio kwa kujibebea unapita navyo. Huo ni wezi, wizi, tena wa mchana, tena wa kijanja, tena wa jua linawaka. Nasema idara hii tupone na maroho ya tamaa, tuachane nayo, tuwe waaminifu. Leo mpaka kwenye kambi michele inapotea. Unashangaa tumekusanya mchele kilo 200, tunatahamaki tu tuna 150. Hizi 50 zimeenda wapi? Bwana atusaidie. Amen. Mwambie mwenzako usiwe mwizi, uwe mwaminifu. Mwingine anakabidhiwa apike sufuria kubwa, anapewa mchele labda kilo ngapi, anasema 15. 15, wakati sufuria kubwa kama ni mchele mkuukuu zinaweza kuwa kilo 7, 8 hadi 10. Sufuria kubwa imejaa wali, lakini anatudanganya kilo 15, 5 anakata.
Jilipa. Nyie. Enyi, hebu iangalie sura ya jirani yako inafananaje? Naomba idara hii tuaminike. Aminika kwa washirika wenzako. Aminika kwa mchungaji wako. Aminika kwenye vikundi. Aminika. Yaani mpaka waogope akiwepo mama fulani, msilete mchezo. Kwa sababu anaaminika. Wakileta ujanja ujanja wewe utakataa. Simama kwenye msimamo wa kweli. Simama kwenye msimamo wa uaminifu. Usijipotezee baraka. Wewe wiki nzima umetoa huduma, mwisho wa yote unaiba. Baraka unaipata wapi? Inakuwa ulioyafanya umepoteza muda. Wangapi wataanza kuwa waaminifu tangu leo? Kitu kimebaki usifiche. Kuni zimebaki usizipitishie pembeni. Mkaa umebaki usiufiche. Tuliookoka hatufanyi hivyo. Na wengine si mwingine anajibariki tu au anakupa taarifa. Niliwahi kufanya harusi, au ngoja niliache tu. Nikafanya harusi, nilikuwa naoza kijana. Sasa ile kamati ile, mwenyekiti alikuwa na nia njema sana. Akawaagiza, siku kunakuwa na zile kamati ndogo ndogo, nyie mtasimamia manunuzi nini, wewe utasimamia vyombo, vitu kama hivyo. Akasema kabisa kwa uaminifu, kulikuwa na unga umebaki, mchele umebaki, mafuta yamebaki, vitu kama vimebaki baki tu vingi, viungo, matunda, vingi tu vilikuwa vimebaki. Akaniambia mama, nikamwambia be. Akasema kuna vitu vimebaki. Huyu ambaye alikuwa kwenye kitengo cha store kutunza vitu, watakuja wakukabidhi hivyo vitu. Watakuja wakukabidhi. Watakuwa na fulani na fulani na fulani. Nikamwambia sawa. Sasa funguo walikuwa wamechukua kwa sababu wao ndio walikuwa wanashughulika. Unajua kilichofanyika? Wamekuja wale wakagawana. Wakachukua mafuta wakagawana mengi, wakanipa kidogo. Na mimi ndio mwenye harusi. Wakachukua unga wakagawana. Nilipouliza unga, hata mama fulani alikuwa anataka. Hata mama fulani sikuona. Nikauliza mchele sikuona. Vitu hivi sikuona. Wakanipa tu mafuta kidogo. Nikanyamaza. Na vitu vingi vilibaki. Haya. Nikanyamaza. Nikaja nikamwambia mwenyekiti, nashukuru. Ulipokea nini mama? Nikamwambia nipokea mafuta haya hapa. Nikamwambia ndio hivyo. Hukupokea chochote. Mbona hivi na hivi na hivi na hivi? Mwenyekiti akawaka. Nikamwambia mwanangu, hata ukiwaka harusi imeshaisha. Wewe piga chini, achana na mambo hayo. Lakini uaminifu hakuna. Sawa? Naishia hapo kwa somo la uaminifu kwa leo. Lakini na dakika chache naomba kwanza tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Tunaomba Mungu tusaidie, tupe roho ya uaminifu, kuwa waaminifu katika maeneo yote, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, yawezekana kuna mahali tulikuwa hatufanyi sawa, turehemu, tusamehe Mungu, tusaidie kwa jina la Yesu. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, neema yako Mungu ikatuwezeshe na msaada wako Mungu ukawe pamoja nasi. Mwaminifu, mwenye nguvu na uweza na mamlaka yote, Jehova, ninakushukuru Bwana wa majeshi, mfalme wa amani. Pokea sifa zote, pokea utukufu, heshima na shukurani zikurudie wewe katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe.